Najua tumemsikiliza bosi hapo, maandiko aliyoyanukuu, sijui Zaburi inasema amani amani. Sasa nataka nikusomee, mnataka maandiko na tukiyasema maandiko kama yalivyo huwa yanawakera sana.
Tumwache Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, afanye kazi aliyo hapa. Maneno matakatifu katika kitabu cha Zaburi sura ya 122 sura mstari wa 6 mpaka wa 8. Utakieni Yerusalemu amani na wafanikiwe wakupendao. Amani ikae ndani ya kuta zako na kufanikiwa ndani ya nyumba yako. Kwa ajili ya ndugu zangu na rafiki zangu niseme sasa, amani ikae nawe. Mheshimiwa Spika, amani ndio msingi wa kila kitu. Niwaombe watu wote, hawawezi kufanikiwa kwenye taifa unaolilaani. Hakuna laana inayoweza kubadilika kwa mafanikio. Tuliombea amani taifa yetu.
Haya, tusome katika kitabu cha Yeremia sura ya 7 mstari tuanzie wa 8. Wewe utaenda kuanzia mstari unaojua. Biblia inazungumza kwamba angalieni, mnatumainia maneno ya uongo yasiyoweza kufaidia. Je, mutaiba na kuua na kuzini na kuwapa kwa uongo na kumfukizia Baali uvumba na kuifuata miungu mingine ambayo hamkuijua, kisha mtakuja na kusimama mbele zangu katika nyumba hii iitwayo kwa jina langu na kusema tumepona, ili mpate kufanya chukizo hayo yote. Haya, unaona hiki cha kwanza anazungumza kwamba munaua, alafu mnakuja kwenye nyumba hii mkiapa, mnachukua na maandiko mnaanza kuyasoma. Je, unajua maandiko yanasemaje kwa mtu aliyeua ama aliyeunga mkono, aliyekaa kimya wakati ana uwezo ama aliyeamrisha? Wote. Hesabu sura ya 35 mstari wa 33, Biblia inazungumza kwamba hivi hamtaitia unajisi nchi ambayo mwakaa, kwa kuwa damu huitia nchi unajisi, wala hapana na sadaka, hapana sadaka itoshayo kwa ajili ya nchi. Hakuna malipo yatakayotosha kwa ajili ya damu zilizomwagwa. Anasema kwa ajili ya damu iliyomwagwa ndani yake, isipokuwa ni damu ya huyo aliyeimwaga. Haya maandiko ndio ambayo mnatakiwa kuyanukuu ili amani ipatikane Tanganyika. Hatusemi Tanzania. Ili amani ipatikane Tanganyika, lazima damu ya aliyeimwaga hiyo damu pia imwagwe, kwa sababu hakuna sadaka inayoweza ikatakasa damu iliyomwagwa katika nchi isipokuwa damu ya huyo aliyemwaga damu za wenzake inatakiwa imwagwe. Kama mnajifanya nyie mna huruma, mbona mnafunga watu, mnawapeleka watu gerezani, na mkiwapa kesi za uuaji, mkiwapa kesi za uhaini, mkiwapa kesi za ajabu ajabu, kama za ya Mbarikiwa, mlitoa kesi ya kuabudu bila kusajiliwa, yani nayo ikawa ni shughuli tu kabisa ya kwanza kumfunga mtu. Kwa hiyo ili neema ya Mungu iwe pamoja na Tanganyika, lazima wale waliomwaga damu za watu nao damu zao zimwage ili zikafanye ukombozi, kwa sababu hakuna sadaka inayotosha. Hawa watu wanatakiwa wapate adhabu, sio kwa sadaka. Hapa Biblia imekataa. Kwa ukinukuu kifungu cha Biblia ulichonukuu, uje usome na Hesabu sura ya 35 mstari wa 33 nao usome. Soma pia Yeremia sura ya 8, hiyo yote anasema mnasema amani amani, wakati hapana amani. Mtaiba na kuua mpaka lini? Siku zote Biblia imekuwa ikigombana na watu wanaoonea wengine, wanaofanya dhuluma, alafu wamejivika vazi la kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu wakali.
Serikali inaukimbia ukweli. Mungu alimweka mwakilishi wa Papa Tanzania ambaye ndio msaada wa karibu wa serikali hii, lakini hawamtaki kumsikiliza, hawamtaki kuwasikiliza hawa kina Kitima wanawashauri nini kuhusu nchi yetu. Badala yake mnaenda kutafuta fimbo ya mbali.
Hili tatizo kama ni joka ni kubwa, linataka hiyo fimbo ambayo iko hapa hapa. Fimbo ya mbali wahenga walisema haiui nyoka. Leo mkamfuate Kitima aombe mahali ambapo damu imemwagika. Mimi nataka niseme ni kweli watoto walikosea, lakini hebu imagine wananchi wakasema jamani, watoto wetu walikosea, sawa, tunaomba tulipe walipokosea, mtawatoa pia watoto. Hii ni tatizo linataka toba tena ya maombolezo. Hawa watoto ni wa kwetu wote, hata nyinyi ni watoto wenu. Lakini kwa nini mnaukataa ukweli? Kwa nini mnakataa ukweli? Kwa nini hamtaki kukiri kwamba mlikosea? Mnaenda kutafuta maombi, mnafikiri ni rahisi? Na haya mambo nishawaambia kwamba yatatokea, yani mambo mengi tu yatawatokea mabaya. Sasa hizi mmeanza kuuza hazina ya dhahabu ya taifa. Hii ni ishara ya kwamba laana imeshaanza kufanya kazi na itawasumbua. Niliwaambia hata mvua itasumbua. Sisi ndio wawakilishi wa huyo papa kwa namna tofauti tofauti. Mungu anaweka watu hata wasio, yani hata wanyonge kwa kazi zao, kwa kazi zake maalumu, lakini nyewe hamwataki kuwasikiliza. Watu wengi, watumishi wengi wakina Gwajima, mngewasikiliza wanachosema. Kuna vitu mtu namsikiliza kwamba hiki kitu anachosema kinamaanisha nini. Hamtaki, si mnaangalia nini, mimi sijui. Mnatafuta majibu mepesi kwenye swala gumu kama hili. Kweli serikali itaukimbia ukweli mpaka lini? Na haya madhara mtayaona. Mimi nawaambia, mimi ni muombaji kwenye taifa hili, ninawaambia ukweli na ni nafasi yangu nimepewa kwa neema. Mengi tu mtayaona. Hii ya kuuza dhahabu ni mwanzo. Yaani hayo ni mahangaiko yameshaanza kuwakuta. Hamtaki kukiri, hamtaki, tunawaelekeza jamani, watu wenu hawa watu, nchi ianze kujiumba upya. Mnyie mnafikiri mnajua kila kitu. Hamwezi kujua kila kitu. Mungu ana makusudi kwa anaweka hiki hapa hiki hapa ili mnapoungana ndio taifa linaendelea vizuri. Nyie mnafikiri kila kitu mnacho wenyewe. Haya, tunawaangalia. Angalia mahangaiko yenu yanavyotia aibu. Nyie kukimbia kwenda kwa papa wakati mwakilishi wa papa yuko kwenye nchi yenu. Hamjataka kumsikiliza, mnaenda kujiosha kule. Na hata yani nchi kama familia, yani ukiona familia mtu hataki kuanzia ndani kutengeneza ndoa hiyo haikai, inavunjika tu. Kwa sababu hataki kutengeneza ndani, anakimbia nje, akatafute wema nje, akatafute kuonekana vizuri nje, wakati ndani bado kuna hatari, bado hakujakaa vizuri. Haya mambo yaliyopatikana kwenye nchi yetu ni mabaya, ni makubwa, lazima mfikie toba. Kama kweli mnamtafuta Mungu, lazima mfikie toba. Na huu ni ujumbe ambao musikilize. Kama hamtaki kusikiliza ndio hivyo, mtahangaika sana. Mtahangaika sana. Na Papa amewaahidi kwamba atawaombea. Atawaombea kweli, kwa sababu mnataka maombi. Hamtaki toba, mnataka maombi. Mnataka vitu vyepesi kwenye mambo magumu. Angalia sasa hivi kwenye mitandao. Kwenye mitandao wanalia, mnatamani kuwazima kwa pesa. Ni kweli pesa kuwasaidia sio mbaya. Lakini mngekuwa na la kuambia kwanza, kwa sababu mmeshasikia sauti zao, mngewajibu kwanza. Kwamba jamani tulikosea. Alafu ndio mnawapa ni safi. Lakini Makonda, mimi namheshimu sana Makonda. Anaenda kusema kwamba rais wetu sijui amefanya, ametoa bilioni, sawa, hizo bilioni tumezisikia, lakini je, ni nini maumivu ya wananchi ni nini ambayo inatakiwa mtoe kauli zenu za toba? Hamtaki. Haya, leo nimewapa huo ujumbe, nafikiri umewafikia.
Ndugu zangu wa Tanganyika, bwana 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 bwana, hazina iko nyeupe, haina pesa. Hazina kumeishiwa, serikali iko empty, benki kuu haina hifadhi ya pesa. Samia na serikali yake walichofikiria cha maana sana kufanya katika situation hiyo ni kwenda kuuza dhahabu ya nchi ili kumalizia so-called maendeleo, miradi ya kimaendeleo. Samia alijua kwamba wakati anatuua Watanganyika, wakati anamwambia wazungu kwamba who are you, alijua kwamba sijui atapata wapi hela za kuendesha taifa. Nadhani alijua atapata kwa Waarabu. Na Waarabu sasa uchumi wao mafuta. Yaani Waarabu wanabana matumizi kwa sababu bei ya mafuta imeshuka duniani. Kwa hiyo Waarabu hawana pesa za kuchezea tena. Samia amebana pabaya. Wazungu hawampi tena pesa za misaada. Amekopa, yani amekopa mpaka sasa hivi anaona aibu. Sasa alichoamua sasa hivi aende akauze hifadhi ya taifa ya dhahabu ili apate pesa za matumizi za kuhongana huko na kula bata, kwa sababu hamna pesa katika hata hii dhahabu ikiuzwa, hii pesa itaenda kwenye maendeleo yoyote, kwa sababu hizo pesa, yani wakati wana pesa za mikopo, wakati wana pesa za misaada za wazungu, wameshindwa kumalizia hiyo miradi ya maendeleo. Sasa hivi wanategemea wakaimalizia kwa pesa za kuuza hifadhi ya taifa ya dhahabu. Tunaongozwa na watu vichasa na wapumbavu. Kipindi kama hichi Badala ya kubana matumizi yasiyokuwa na lazima, wabanane kulipana mishahara yao mikubwa ambayo ni ya anasa, waipunguze, wapunguze kuhongana pesa na kutumia pesa na kula keki ya taifa vibaya, kila mtu anavyo.
Jitu linatia hasira, jitu linatia hasira. Jitu linaulizwa kwamba mmesema tarehe 29 Oktoba 2025 kulikuwa kuna vurugu. Linajibu, jitu linajibu ndio. Haya, waliofanya vurugu mlifanikiwa kuwakamata mkawapeleka polisi na baadaye mahakamani mkawafungulia kesi kwamba ni wahaini kwa sababu walikuwa na nia ovu ya kutaka kupindua serikali. Jitu linajibu ndio. Na baadaye mkawasamehe japo walikuwa na hiyo nia yao ovu ya kutaka kupindua serikali. Jitu linajibu ndio. Sasa jitu linaulizwa kama waliotenda kosa hilo walikamatwa, hawa waliouawa ni kina nani? Na kama ni miongoni mwa wale, kwa nini wao hawakukamatwa? Yaani swali la msingi, hawa waliouawa ni kina nani? Jitu linabaki limetoa macho hapo, limetoa macho, tutole macho yako, tutole macho yako, toa macho. Macho kama mbano na mlango. Linatoa macho hapo, linatoa macho. Tutolee macho yako, toa macho yako.
Asante sana kwa muda wako. I hope umeweza kuyasikia yale ambayo umetoka kuyasikiza sasa hivi. Ni kauli tu tofauti tofauti kutoka kwa wananchi ambao wako makini kuhakikisha kwamba nchi ya Tanzania inaendelea mbele na kupigania haki na ile ukweli kwa wananchi wa kawaida ambao hawana sauti hapo nchini Tanzania, ambapo wameweza kuzungumza mambo mengi ambayo umeweza kuyasikia. Wengi wakisema tu wakiwaunga mkono, wengine wakipuuza, lakini sijui kauli yako kuhusiana haya yote ni gani? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye comment section. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, nakutakia mchana mwema. Asante sana.